Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, leo ndio leo, asemaye kesho ni muongo. Hatimaye ile siku iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu sana kuona ni nini kitatokea imefika, na hiyo siku ndio leo, siku ya tarehe 24 ya mwezi huu wa kwanza na mwaka huu wa 2024, siku rasmi ambayo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema walitangaza kwa ajili ya kuanza kufanya maandamano, na hatimaye siku imefika na leo tumepata kushuhudia ama kuona Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema pamoja na wafuasi wake wakifanya maandamano katika jiji la Dar es Salaam, katika maeneo ambayo walipanga kuyafanyia maandamano, ambapo maandamano hayo yanafanywa sasa kuelekea katika ofisi za Umoja wa Mataifa, ambapo siku ya jana Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alibariki kwa 100% kupitia katika ofisi zake zilizopo jijini Dar es Salaam maandamano haya yanayofanywa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema siku ya leo, lakini pia aliruhusu maandamano haya yaweze kufanyika kuelekea moja kwa moja katika ofisi zake za Umoja wa Mataifa, ikiwa ni kwa lengo la kuhakikisha kwamba demokrasia ya Tanzania na mambo kadha wa kadha kuhusiana na mustakabali wa nchi ya Tanzania yanakwenda vizuri na kulingana na jinsi ambavyo Chama cha Demokrasia wamekuwa wakidai haki na mambo kadha wa kadha kama hayo. Sasa muda huu tunayo habari kubwa sana kuhusiana na mapinduzi ama serikali ya sasa iliyoko madarakani kupinduliwa ama kuondolewa madarakani. Mtazamaji wangu, hii ndio habari tulionayo muda huu katika meza yetu ya habari. Of course ni habari kubwa na nzito sana katika kuitamka, lakini pia ni nzito sana katika vitendo, lakini pia jinsi ambavyo imekaa habari hii kwamba serikali iliyoko madarakani sasa kupinduliwa ni habari ambayo ni kubwa kubwa na nzito sana. Nikusihi sana mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, ungana nami kuanzia hapa mwanzo hadi mwisho wa habari hii ili sote kwa pamoja tuweze kwenda kuangazia habari hii kwa undani zaidi, kuona je, ni kwa jinsi gani serikali iliyopo madarakani kwa sasa kupinduliwa ama kuondolewa madarakani kufuatia kile ambacho kinaendelea kwa sasa nchini Tanzania. Unafahamu kwa sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania Mheshimiwa sana Samia Suluhu Hassan hayupo nchini, yupo nchi za nje kwa ajili ya ziara ya kikazi. Sasa leo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wanafanya maandamano yao, na nimekuambia kwamba leo habari tulionayo mezani ni kuhusiana na mapinduzi ama serikali iliyopo madarakani kupinduliwa ama kuondolewa. Unafahamu ni kwa nini na kuambia hivyo, ama unafahamu ni kwa nini tunayo habari hii mezani? Ni kwa sababu zifuatazo. Kufuatia kauli aliyoizungumza mkuu wa majeshi siku kadhaa zilizopita na angalizo alilompa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, yani kauli aliyoitoa mkuu wa majeshi pamoja na angalizo kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwamba kuna tishio la ugaidi na itikadi kali nchini, limemuibua Kigogo Media ama Kigogo 2014 kupitia katika ukurasa wake wa Twitter, akiendelea kuhakikisha ya kwamba anasimama vyema kabisa katika kuhakikisha ya kwamba serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan haiingiliwi na watu, kwa maana kwamba kumharibia ama kumvuruga katika majukumu yake ya kiutendaji, kwa sababu nafahamu ya kwamba Kigogo amekuwa ni muumini mzuri ama muumini mkubwa wa serikali ya sasa iliyopo madarakani chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Sasa kufuatia ile kauli ya mkuu wa majeshi CDF Jacob John Mkunda kwamba kuna tishio la ugaidi na itikadi kali, sasa hapa Kigogo anakuja kuzungumza kuhusianisha kauli hiyo ya mkuu wa majeshi Jacob John Mkunda Na maandamano ya chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na kisha kusema ya kwamba tena hawa wa itikadi kali hawa wanataka kujichanganya na maandamano ya Mbowe ya kupindua serikali. Shikilia hapa kwamba ile kauli ya mkuu wa majeshi CDF Jacob John Mkunda, kamanda wetu wa JWTZ ama mkuu wa majeshi yote Tanzania, kufuatia kauli yake ile, Kigogo anakuja kusema ya kwamba tena hawa wa itikadi kali hawa wanataka kujichanganya na maandamano ya Mbowe ya kupindua serikali. Ni kuwashughulikia ipasavyo bila reremama. JWTZ, fanyeni kazi yenu ya kulinda hii nchi na tuko nyuma yenu. Haya yamezungumzwa na Kigogo 2014 ama ukipenda muite Kigogo Media kwa sasa, kwamba maandamano ya chama cha Demokrasia hayana lengo zuri, yana lengo baya la kutaka kuiharibu ama kuharibu shughuli za kiutendaji za serikali ya sasa iliyopo madarakani chini ya mama yetu kipenzi Mheshimiwa sana Samia Suluhu Hassan. Hii ni kwa mujibu wa Kigogo 2014 ama Kigogo Media kwa sasa ukipenda muite hivyo. Kigogo amekuwa yuko kinyume ama amekuwa tofauti sana na watu ambao ama vikundi ambavyo vimekuwa vikiwa tofauti na Mheshimiwa sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, huku akidai ya kwamba watu hao ama vikundi hivyo vinamharibia Mheshimiwa Rais katika shughuli zake za kiutendaji, kwa sababu nafahamu ya kwamba sasa hivi Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan anafanya kazi vizuri sana. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anapambana, analipambania taifa, anafanya yote katika kuhakikisha kwamba nchi ya Tanzania na wananchi wake mambo yanakwenda sawa sawia. Unafahamu pia hata siku ya leo tarehe 24 ya mwezi huu wa kwanza na mwaka huu wa 2024, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan asingekuwa ni mtu bora ama mtu mwema, basi hata maandamano ya leo ya chama cha Chadema yasingeweza kufanyika kwa sababu pengine labda wangezuiwa na vitu kama hivyo. Lakini kwa sababu Mheshimiwa Rais anapenda amani, anapenda mambo mazuri, basi ameweza kuwapatia nafasi ya wao kuweza kufanya maandamano. Ingawa Kigogo anayahusisha maandamano ya chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema pamoja na kauli aliyoitoa na angalizo mkuu wa majeshi Jacob John Mkunda kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na kwamba wanao mpango wa kutaka kuipindua serikali. Na haya Kigogo ameyazungumza siku mbili zilizoweza kupita. Mtazamaji wangu na mfuatiliaji wangu, kuhusiana na haya ambayo ameyazungumza Kigogo, wewe ni upi mtazamo wako? Share na sisi hapo chini kwenye upande wa comment na endelea kusubscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.